83 na kidogo. Usiku huo kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza na ameashiria unawezekana kwa nafasi kubwa kabisa ukapatikana katika kumi hili ambalo kwamba sisi tumekwisha lianza. Kwa maneno alivyowaambia masahaba zake sallallahu alaihi wasallam, amewaambia taharruha fi ashri al-awakhir, katika riwaya nyingine fi witri al-ashri al-awakhir, itafuteni katika idadi ya siku za witri katika kumi la mwisho, 21, 23, 25, 27, 29. Humo kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mmojawapo huangukia katika usiku wa cheo, usiku ambao ukibahatika kuupata unaandikiwa umekifanya hicho ulichokadiriwa kukifanya, umekifanya zaidi ya miaka 83 katika umri uliopata kuishi. Mwenyezi Mungu atujalie kuidiriki Lailatul Qadr ya mwaka huu. Wanachuoni wengi wakaihusia inawezekana ikawa ni usiku wa 27 kwa juhudi yao ya kuifasiri Qur'ani katika pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Wanakwambia sura hii kwa mujibu wa grama za lugha ya Kiarabu, sura ina maneno 30. Neno la 27 ni dhamiri au pronouns inayoashiria kwamba salamun hiya. Neno hiya ni neno la 27 katika maneno 30 yaliyokuwa ndani ya sura hii ya Lailatul Qadri. Salamun hiya, kwamba ni amani tupu usiku huo wa 27 hata matla'il fajr, mpaka itakapochomoza alfajiri. Wengine wakasema ipo ishara nyingine, neno Lailatul Qadri limekuja katika sura hii mara tatu, na neno Lailatul Qadri ukilihesabu lina herufi 9. 9 mara tatu ni 27. Wakasema inawezekana usiku wa 27 katika kumi la mwisho ndio usiku wenyewe wa Lailatul Qadri. Lakini hizi ni juhudi tu za ulama. Usikae ukangojea usiku wa 27. Cha kukifanya wewe ni hichi alichokifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa yashuddu mizara wa ahya lailahu wa aiqadha ahla, akijikaza akijipanga. Shadda mizara, wengine wanakwambia hiki ni kinaya, hana habari kabisa.